Watazamaji, kama wewe ni wa kwanza kufungua video hii, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozi upload. Watazamaji wetu, kama tunavyojua hivi sasa tuko katika nyakati ama tuko katika misimu ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Hizi ni nyakati ambazo jamii ama kila mtu huwa anakuwa na shauku kubwa sana, anakuwa na furaha kubwa sana katika kufanya maandalizi tofauti tofauti. Sasa hii leo tumekuja na vyakula ambavyo ni vyakula vya kiafya ambavyo vinatumika sana nyakati hizi za misimu ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Watu wamekuwa wakivitumia vyakula hivi na vimeonyesha kuwa na reti kubwa sana nyakati hizi za sikukuu, maana watu huwa wanajiandaa kweli kweli kwa ajili ya kuweza kununua na kuanza kufanya maandalizi madogo madogo. Baada ya hapo kuweza kuvipika vyakula hivyo, ambapo kuna nyakati vinatumika kama vitafunio, kuna wakati watavitumia kwa ajili ya chakula cha mchana, nyakati watatumia kama vyakula nyakati za usiku. Sasa hii leo naomba tuwe pamoja, tufuatiliane pamoja ili tuweze kuvijua vyakula hivyo. Chakula ambacho kinakamata nafasi ya kwanza katika misimu ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya ni nyama. Nyama imekuwa na reti kubwa sana katika misimu hii ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Na chakula kingine cha pili ni samaki. Samaki nayo pia ikitoka nyama ni chakula ambacho kimekuwa kikitumiwa sana na watu wengi katika misimu hii ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, na hususan nchi za magharibi mwa dunia. Manake tukizungumzia nchi za Uingereza, wamekuwa wakitumia samaki kama kitoweo nyakati za sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, hususa pia ni nchi za Kiafrika, nao pia Wakristo wamekuwa wakipenda sana kutumia chakula hicho. Chakula kingine cha tatu ni viazi. Viazi wengi wamekuwa wakipenda kuvitumia nyakati za sikukuu za Krismasi. Wengine wanapenda vile viazi vilivyochemshwa, wengine wanapenda viazi vile vilivyokaangwa, lakini yote kwa yote ni chakula ambacho kinatumika nyakati hizi za sikukuu za Krismasi. Yaani huwezi ukatembea ukaenda sehemu ukakuta chakula kimepikwa pasipo viazi, aweza kuchanganyizia katika wali, kuchanganyizia katika pilau. Kwa hiyo ni chakula ambacho kinapendwa sana kutumika. Kingine ni saladi. Hizi ni saladi za matunda. Matunda nayo pia yamekuwa yakitumika nyakati nyingi sana hizi za sikukuu za Krismasi. Watu wengi wamependa sana kuvitumia vyakula hivi ama saladi hii. Saladi nyingine ni saladi ya mboga za majani. Mboga za majani nazo pia wengi wamekuwa wakipenda kutumia nyakati za sikukuu za Krismasi. Nayo pia imekuwa na reti kubwa sana. Chakula kingine na ni chakula cha mwisho kwa leo hii ni keki. Watu wengi wamekuwa wakifanya maandalizi ya keki katika sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya kama ni siku za sherehe kwao. Kwa hiyo hivyo hiki nacho pia ni chakula kingine ambacho huwa kinatumika sana nyakati hizi za misimu ya sikukuu. Lakini vyakula hivi huwa vinakuwaga na utofauti kutokana na tamaduni ambazo zinakuwepo katika jamii tofauti tofauti. Hivyo usije ukashangaa nyakati hizi za sikukuu ukatembea katika mji fulani ukakuta wenyewe aidha leo wamepika vyakula tofauti tofauti na wale wengine ambao wanakuwa wanapika vyakula vile vilivyozoeleka. Hivyo tunashukuru muendelee kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Safari ya Afya.